Vijana wanalemewa na kurusha mistari, kuna vijana wanashindwa kutongoza na wamejizungumzia. Unajua, kwa sababu tumekuja kusemezana, kila jambo ambalo limetamkwa ni la muhimu, hakuna mtu tunamuignore. Yule alisema na wengine wakasema ni ukweli, kwa sababu kwa kweli tumeona watu wakibaka mpaka mifugo. Unashangaa mtu analala na mnyama, mbuzi, ng'ombe. What is wrong with this person? Kumbe pengine shida yake ni kuzungumza kwa wasichana na mambo kama hayo. Kwa hivyo tumezungumza na tukasema tutaweka warsha ya kina baba na vijana, kama vile zamani watu walikuwa wanaenda jandoni wanafundishwa mambo kadha wa kadha, na unajua mambo yale kama ya kizamani siku hizi hayapo tena. So vijana wanalemewa. So kina baba wamekubali kwamba tukiweka warsha hiyo, basi wataketi na vijana wawafunze mambo kama hayo, vili vipi watatupa mistari papa hapo na pale, ili kuwaweza kupata wasichana, kwa sababu mambo ya kwenda na watoto wadogo ndo tumekataa, na mambo ya ubakaji pia tumekataa. Na unajua kama utaweza kutongoza, unaweza kujikuta ukimshika mwenzako kwa nguvu, kwa sababu umempenda na unashindwa kumwambia umempenda. So si jambo la kuchukulia, ndio ni la lina ucheshi fulani, lakini kuna vile pia tutalichukulia kwa maana. Unajua kuna mambo mengi ambayo yanachangia kunyimana. Unaona eh? Kama kunyimana kupo, kuna mambo pia yanachangia.
Ni kweli.
Lazima pia wewe ambao unatakikana kupewa uje kwa njia nzuri, lazima uweke bidii. Hawezi kuwa wewe umeniacha na njaa, umeshinda kule nje, umezunguka, umekuja hivi hivi, alafu unauliza chakula ya kula na chakula ile nyingine. I mean, lazima kila mtu awajibike. Kwa hivyo wanaume pia tunawaambia wao wawajibike kama wanaume katika shughuli zao, na pia mambo pia ya ulevi kupita kiasi. Huwezi kuwa umekuja wewe ni mlevi kupita kiasi alafu unakuja kunisumbua sumbua na kunivuruga vuruga ya kwamba unataka na kumbe ukipewa hauwezi. Kwa hivyo lazima ni mjadala ambao lazima tuzungumze kwa kindani, kwa sababu mambo haya ni ya kukubaliana. Ukija katika hali hiyo basi utakuwa unanilazimisha, na unajua pia kunilazimisha kisheria, nikienda nikisema umenilazimisha, nina haki yangu. Kwa hivyo sote lazima tuwe na makubaliano, wanaume wawajibike na sisi pia tutakuwa pale kuwapokea, hatuna shida. Sasa mimi ni sauti ya kina mama kwamba wanaume hatuwanyimi, lakini muwajibike.
Tutawapatia.